Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia YouTube channel yetu, na leo nimekuletea matokeo yote ya EPL katika mechi ambazo zimepigwa usiku wa tarehe 4 kuelekea tarehe 5. Sasa kuelekea tarehe 5 hii hapa. Katika hizo mechi matokeo yake ni kwamba Chelsea imeweza kushinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Aston Villa, lakini Leicester City leo imeshinda pia kwa magoli 2 dhidi ya Watford ambayo ni 0, yani Leicester 2 Watford 0. Manchester United leo kampiga Mourinho. Watu wanasema kampiga Mourinho na sio Tottenham. Manchester United kashinda kwa magoli 2 akiwa nyumbani kwa 1 la Tottenham. Southampton ameshinda kwa magoli 2-1 mbele ya Norwich, lakini Wolves pia na wenyewe wakawa wameshinda magoli 2. Liverpool yenyewe imembugiza Everton kwa magoli 5-2. Ndio, kwa magoli 5-2. Huo ulikuwa ni unyama mwingine ambao umefanywa na wazee wa unbeaten hawa ambao mpaka leo hii hawajafungwa mechi yoyote katika ligi ya EPL sasa, English Premier League. Kwa hiyo ukija ukaangalia msimu huu Manchester United dhidi ya zile Big Six, ushindi imeshinda mechi 3, imesare mechi 2, vipigo 2, magoli ya kufunga 10, magoli ya kufungwa 4. Lakini pia nikukumbushe tu huyu Rashford huyu anazidi kutisha sana kila kukicha. Takwimu zake tokea uanze mwezi Oktoba ni balaa, yani amekuwa akitupia tu akitupia tu, akatupia hayo kama ambavyo umeona mawili dhidi ya timu ngumu kabisa Tottenham, lakini mbele ya Newcastle kalipiga, mbele ya Liverpool kalikipiga, Norwich alikipiga, Brighton alikipiga, lakini pia Sheffield United pia alihakikisha amefanya kitu pale. Lakini of course hayo ni kukumbusha tu ndo matokeo. Chelsea ikiwa imeshinda nyumbani kabisa leo Liverpool, lakini pia Man ndo story kubwa kabisa ambazo zinazungumzwa kila kona sasa hivi ukipita ni ushindi wa Man U dhidi ya timu kubwa kubwa ambao unaendelea. Basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili uwe notified pindi ambapo tutakuwa tumekuletea habari zetu. Asante na karibu.